This is BMTV online channel.
Sampuli ya kwanza ni ya mwanaume raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 61 ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Mgonjwa huyu sasa hivi amewekwa mahala maalumu, isolated area, ambaye amefanya self isolation kwa ajili ya taratibu nyingine za kimatibabu ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu naye. Sampuli ya pili ambayo imefanyiwa vipimo na kuthibitisha uwepo wa virusi vya korona ni ya ilipokelewa kutoka Zanzibar ambayo ni ya mwanaume mwenye umri wa miaka 24 raia wa Ujerumani. Sasa hivi Isabela anaendelea vizuri, anaongea, na yuko tayari pia kutoa elimu. Isabela, nimekuweka live. Sasa naomba uwaeleze Watanzania na Wanaarusha kwa ujumla unaendeleaje?
Mimi naitwa Isabela Mwampoba, ninaendelea vizuri. Kitu cha kwanza namshukuru Mungu ananilinda, lakini nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.